Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni. Na hii bwana ni sakata zima la Diamond Platnumz, bado watu wako nalo. Tunaweza kusema hivyo kwamba bado wabongo wako bado sambamba kabisa na kile ambacho Diamond amekizungumza siku kadhaa zilizopita hapo nyuma. Bwana, watu wameenda kuchimbua, wamechimbua huko katika peji za mitandao ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni amekuwa akiwasisitiza vijana kwamba wajitahidi wafanye kazi na waache kulalamika, waache kutoa lawama kila siku kwa serikali. Wanachotakiwa wao kufanya ni kwamba wajitume wafanye kazi, vinginevyo kila siku wataendelea kulalamika na wataona kila mtu mwizi. So hicho ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumza, jambo ambalo liliwakera watu wengi sana. Umeona bwana, na wakati anazungumza hayo alikuwa yuko yeye pamoja na wakina Ommy Dimpoz pamoja na Marioo na Juma Jux.
Mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Nitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusuf pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asiyefanya kazi asile. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea.
Naam bwana, hicho ndicho alichokizungumza Diamond Platnumz, ambapo wadau mbalimbali bwana hawajapendezwa nacho hata kidogo, kutokana na kwamba watu wameona kama vile ametumia maneno ya kejeli na pia kuna lugha ambazo hazijawafurahisha watu kabisa, ni kama vile alikuwa ametukana mwanzoni. Kwa hiyo baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba huko mtandaoni bwana tumekutana na peji mbalimbali zikiwa zimeripoti kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Diamond naye alikuwaga huko zamani mnamo mwaka 2013 na yeye pia alikuwa akiilaumu serikali. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba kuna posti hapa ya Diamond Platnumz ambayo aliposti Aprili tarehe 9 mwaka 2013 akiwa na yeye pia ameposti akiwa analalamikia serikali. Je, kwa kipindi hicho na yeye pia Diamond Platnumz alikuwa hafanyi kazi? Watu wamekuwa wakihoji kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu hivi karibuni tumeona akiwa anadai kwamba watu wafanye kazi, asiyefanya kazi asile, waache kutoa lawama, wajitume wafanye kazi. Sasa je, yeye hizi lawama alizoziandikaga kwa serikali mnamo mwaka huo 2013 alikuwa na yeye pia hafanyi kazi au la? Diamond katika posti yake hiyo ya mwaka 2013 aliandika kwamba da, hivi kweli kabisa serikali imekosa majibu ya swali la mheshimiwa mbunge kuhusiana na mapato ya biashara ya ringtones. Umeona kuna kipindi bwana kulikuwa kuna hizi ringtone, hawa wasanii walikuwa wanapata pesa sana kupitia ringtone katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna swali ambalo liliulizwa na mbunge huko bungeni na serikali haikutoa majibu, hivyo basi Diamond akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa analalamika kwamba yani serikali imeshindwa kutoa majibu kuhusiana na swali la mheshimiwa mbunge kuhusiana na mapato ya biashara ya ringtones. Kweli sasa naanza kuamini kuwa serikali inatukumbatiaga tu kwa muda mfupi na kutumia wasanii kwenye kampeni zao kwa maslahi yao binafsi, kisha wanatutupa baada ya kufanikiwa kwenye uchaguzi wao bila kujali thamani na mchango wetu kwao. Akamalizia hapa kusema kwamba Muhunzi upo sahihi. Hiyo ni posti ya Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Hii aliiposti mnamo mwaka 2013 Aprili tarehe 9. Umeona, hii ilikuwa ni malalamiko yake, lakini pia kupitia Instagram, sorry, kupitia Twitter napo aliandika kwamba kwa kweli serikali msaada ni mchache sana, mara nyingi unapata individual msaada kwa viongozi. Aliandika hivyo pia Diamond, lakini hakuishia hapo tena. Hiyo ilikuwa ni tweet ambayo Diamond aliiposti mnamo Machi tarehe 17, sorry, Machi 14 mwaka 2017. Lakini pia vile vile ni kwamba mwaka huo huo 2017 Tarehe 14 mwezi wa tatu alitweet akaandika kwamba serikali inabidi itoe onyo kali kwa wanyonyaji na adhabu iwe kali kwa sababu tunakosa haki zetu. Diamond aliandika hivyo pia katika ukurasa wake wa Twitter. Kwa hiyo kuna tweet mbili za kulaumu serikali na kuna Instagram post moja ya Diamond akiwa analaumu serikali mnamo mwaka 2013 Aprili tarehe 9, na hizi zote zimekuja kuresurface katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya Diamond kusema kwamba watu waache kulaumu wafanye kazi. Sasa na yeye pia kumbe huko zamani alikuwa na hiyo hiyo tabia ya kulaumu. Kwa hiyo hapa page mbalimbali zimekuja kuposti kuhusiana na huo ushahidi wa Diamond alichokitweet na kuposti katika Instagram account yake kwa miaka hiyo iliyopita kuhusiana na lawama zake kwa serikali, na sasa hivi amesema kwamba watu wasilaumu wafanye kazi. Sasa hapa kuna page ameandika kwamba bwana, tazama posti za Diamond Platnumz kwa miaka ya nyuma akiwa anailalamikia serikali kuhusiana na haki za wasanii. Aha. Peji nyingine wameandika hapa kwamba Diamond naye pia kumbe alikuwa mvivu wa kufanya kazi huko zamani. Haya, peji nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, miaka ya nyuma Diamond alikuwa akilalamikia sana serikali, hivi anawalalamikia sasa hivi anawalalamikia wananchi kwamba wafanye kazi wasijibweteke. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, binadamu tunasahau sana. Haya, lakini mwingine amesema kwamba bwana mdogo amejisahau huko zamani, na yeye pia alikuwa akilalamika, sasa hivi amepata fedha, ameona kwamba kulalamika ni uvivu wa kuto kufanya kazi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na baada ya hizo posti kusambaa mitandaoni, wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, kwani ajabu ni nini? Yeye hajasema kwamba watu wasilalamike, ila lalamika ukiwa unapambana, sio kwamba ulalamike kwa nguvu zote mpaka uishiwe nguvu na muda wa kupambana ukose. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, subiri kwanza, tutaongea lugha moja nchi nzima. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine amesema kwamba bwana, Diamond against the whole Tanzania. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwa hiyo mkiambiwa kwamba mfanye kazi ni kosa, wewe umechagua umbea kwa sababu unakupa hela na hapo unafanya kazi, kwa hiyo acha kuongea pie pie pie. Mwingine anasema kwamba bwana, alifanya kazi kupambania tasnia yake na ndio maana leo kapata na kutuasa tufanye kazi jamani, tusisahau. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Mwingine huyu hapa anasema bwana, siku hizi mdomo umekuwa mkubwa ndio maana analopoka. Kwa sababu bwana ameamua kufanya kazi now he made it. Shida iko wapi? Tufanyeni kazi. Alichokizungumza ni kweli, lakini ndo hivyo, ukweli ni mchungu siku zote. So hiyo pia ni comment ya mdau mwingine hapa amekuja kuandika kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz, na yeye pia kumbe huko zamani alikuwa akilalamika, lakini sasa hivi ameamua kuwasihi vijana wafanye kazi. Ukiwa kama mdau una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.